Kitu gani? Sisi ni Wakenya, tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, hatujawahi ona Somalia. Mkituona sisi mnatuita Shabab, hamutaki haki yetu, hamtujui sisi ni nani. Wallahi, in the name of Allah, I'm the lion of Africa, I'm Somali. Watu wengi watakufa, watu wengi watakufa. We need justice. Mumetutesa na sisi tuko Kenya, sisi tuko Kenya. RDU Modi.
Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Hata nikifungwa, wacha nifungwe nikiwa nimeongea ya kutosha. Siwezi vumilia zaidi ya hii, ati niseme DCI wataniita, watanifunga. Kama Chalo hamuleti, hamufungi. Kama hamutaki kutusaidia sisi, kama serikali ile bunduki angefaa kulinda na sisi anatuua nayo. Any police station Garissa mfunge na muende. No peace, no justice, no listen. Kama hakuna peace na hakuna justice, mnafanya kazi gani hapa? No, hamwezi tusaidia sisi. Ingine ni hivi, it's two option. It's either mtatusaidia. Leo ni siku ya tatu kijana yetu tushazika. It's either mtatusaidia, tutapata haki ya kijana yetu. It's either tutajisaidia.
Somalis are not guests in Kenya. They own the largest region in country. They arrived in Kenya in 2000. Hmm? Ye education yenye uko nayo itumie kufika kwenu. Unaniambia nini wewe? Ati education is very important. Ye education yenye uko nayo itumie kusoma map ikufikishe kwenu. Wacha ujinga bana. Usitumie mkono kujipanguza kwa matako uanze kunipima mimi. Ghasia eh.
Matusi kwanza tuweke kando. Last time I checked, northern part of Kenya is not Homa Bay, is not Bungoma, is not Mbale, is not Webuye, is not Bondo, is not Kisumu. Do this. Since you're claiming Somalians arrived in Kenya in 2000, come and deport them. Come to Garissa and deport the people of Garissa back to Somalia. And make Garissa, Kisumu or Bondo or Busia your hometown. Come and make it. If not, just shut up. Seal your mouth. You have nothing.
Wakenya muachane na Wasomali. Wacho Wasomali si watu wabaya. Shida ni memory. Memory ndio baya. Hata ukisikia wakisema eti Garissa si ya Wajaluo, si ya Wakisii, si ya watu manywele gumu, si wabaya. Shida ni memory. Sahii ukiuliza Msomali ushago kwao ni wapi, ajui, hakumbuki. Na mimi nawakumbushaka karibu kila siku, ushago kwao ni hapa Somali, lakini hata mimi mwenyewe hawanikumbuki na wapiaka. Naona saa shida ni memory, lakini si watu ya baya. Kwa hivyo mjue vile mtakaa na wao tafadhali. Ye muambie wapunguze kiburi, ndio memory ikuje juu. Unaona? Kwa sababu kiburi inafanya memory inakuwa na problem, inapata
Umeona hiyo incident inaendelea huko hivyo Garissa na Kitui County kweli? Nakwambia bana, hizo counties mbili mambo imechemka mbaya. So juzi hapa hivi kuna Wasomali fulani hapo hivyo mabandits waliingianga hapo hivyo Tseikuru. Tseikuru iko kwa border between Garissa na Kitui County. Waliingia pale wakapata watu saba kwa nyumba, by which walikuwa wanaume sita na mwanamke mmoja manzi. Usikia majamaa bana walimada watu saba walai. Watu wa Tseikuru na Kitui County at large wakanyamaza. So juzi hapa hivi tena the same bandits wakakuja wakamadanga mtoto fulani hapo hivyo wa 14 years kijana manzi. Wakamba wakasema hapa hivi hatutakaa tunyamaze walai. Na kuambia kulichemka vibaya sana. Jana kulikuwa na hizi magari fulani zinatoka huko hivyo side za Kitui zikienda Garissa, na kuambia Wakamba walifunga place fulani inajiita Nguni na Ukasi. Sasa hapa hivi Ukasi ndio huyo 14 year old boy aliuawa manzi. Na kuambia Wakamba waliblock hizo mabasi zinaingia Garissa, wamesema wanataka justice. Hawatakaa hapo hivyo Wakenya wenzao wauawe na wao wananyamaza walai. Hizo basi hazikuwa zinapita, ilibidi jana usiku zikalala Mwingi police station. Imagine zimetoka hapo hivyo saa 8 usiku zikaendanga mpaka Garissa kutransport wa Somali walikuwa wanaenda huko hivyo. We, Lakini mimi nilipenda spirit ya Wakamba vibaya sana. Unajua hakuna venye mtafanyia Wakenya hivyo ati na watu wananyamaza. Nilipenda venye Wakamba waliungana kupigania haki za Wakenya. Wanasema wanataka justice, lakini to be honest, hii vita inafaa kuisha juu si wote ni Wakenya na sisi ni kitu kimoja. Kenya is a peaceful country. We demand peace. Tunaomba investigation department iharakishe ifike hiyo side, watatue hiyo shida, watu waliuawa wapate justice.
Yes, hii shida ambayo iko Garissa na Mwingi inaweza ikatatuliwa. Serikali inaweza ikatatua hii shida kwa haraka zaidi akitaka kutatua. Itolewe sheria ya kusema hakuna mtu ambayo anaweza kukatalia dada yake asiolewe na kabila ingine. Hiyo number one. Wandugu zetu wa Northeastern wakubali sisi tuoe madada zao na pia wao waoe kwetu. Hakuna sheria ya kusema wewe unaweza kuoa kwetu na sisi hatuwezi kuoa kwenyu. Kama hizi jamii wangekuwa wanaoana, hiyo shida ingekuwa hakuna. Unakuja kupata jamii yote ambayo wanakubali kuoana, hapo hivyo hakuna mzozo, kwa sababu hata shida ikitokezea, watu wazee watakaa chini, wanaitana masemeji, story inaisha. Sasa serikali ipitishe sheria ya kusema Wasomali wabaki, wakubali madada zao waolewe na Wakristo na Wakristo waoe Wasomali. Hiyo shida inaisha kabisa. Huwezi kuja kwetu nikupatie shamba, biashara, kila kitu, naishi kwetu, unanyemelea madada zetu na sisi hatuwezi kunyemelea wako. Hiyo ni makosa kubwa. Mkubali tuoe kwenyu na nyinyi tumuoe kwetu. Hiyo uhasama inaishia.
Watu wanaosha matako na maji wanaweza waletea ujinga aje? Woria, hii nchi hii Kenya si yenu ya Wakamba. Nataka kuambia Wakamba, nyinyi ni Wakenya. Watu wenye wanawaletea ujinga si Wakenya, wa Somali. Na hawa Maworia wametuzoea sana. Moria wako na madharau na wao wamedharau Wakenya sana. Sisi tunawaambia Wakamba, msicheke na hao watu. Watu wanaosha matako na maji wanaweza waletea ujinga aje? Woria, hii then mnacheza na hao watu. Wakamba must be respected in their own land. Na tutasimama.
Our people, both the Kambas and the Somali community and the Samburus and the Merus, let's call off this bluff, because we should never give Ruto any excuse to want to postpone these elections. Already ameona umaarufu, kwa mfano, wa alternative government all over the country, and people of Garissa are waiting for us, and then he cannot see what is going to happen. He has lost ground everywhere. They thought that kina Sifuna, kina Caroli Omondi, and kina Babu Owino would never go to Kisumu. They were there. So he's lost Kisumu. He's lost Luo Nyanza. He's lost the coast. So the only solution we think is to create disharmony, create conflict, so that perchance he can postpone these elections happening in 14 months' time. So we must be very vigilant. Kwa hivyo nawasihi watu wetu msilipishe kisasi. Wachaneni na magari yapite, hakuna haja, hakuna haja. Watu wa Mwingi, Nguni, Ukasi, wachaneni. You have made your point very strongly. Wachaneni na magari ya kusafirisha wananchi yaendelee ili kuweka pamoja nchi yetu pamoja, because this is very
Wakamba huko Mwingi wamejam. Alo, Wakamba wa Mwingi wanatoa Wasomalia mbio. Gari za Garissa saizi najua zingine hata hazijafika. Na ni mawe tu hao. Sasa wacha vile hao watu wa mangamia wanapatiwa mabunduki, hao watu wa Mwingi ni kama wanatumia kamutee. Huko ni mambo yote, wanatoa watu wa Garissa very fast. Na tuliambiwa huyu madam hii mdomo anaongea ataharibu. Alafu sasa hawa pastoralists, hawa watu wa kuhamahama na mangamia, pia wao kiburi iko juu, mnahamahama sasa mnafanya inakaa yani, hapana.
Maji imwagiliwe huko Samburu, walishe ngamia zao huko, nyasi imwagiwe maji huko, serikali ichimbe visima huko Samburu. Hao watu wa kuzurura zurura waache kuzurura, wakae mahali moja. Alo, hii maneno ya kukuja kusumbua Wambodia Wambodia wamejaa watu wa Kitui huko Mwingi ni wengi, wamejaa mwingi wa hasira, watu wa Mwingi.
If the Somalis were the first in Kenya, as they are saying now, then why did they choose to stay in the desert? Kwa nini hawangeteremuka huku kwenye ni kuna fertile lands, kwenye kuna mvua? Why did they choose to stay in the desert? You know, at some point we have to stop the nonsense and face the truth. Just produce the criminals who have been killing Kambas. Just produce the people who have been grazing their camels on Kamba shambas. Kwa nini tushinde tukipita michezo mingi ho, we are part of this country? Yes, you are part of this country. You are a tribe like many others, but just produce the clans that are causing clashes. Hakuna mambo mingi ya si tulikuwa wa kwanza hii Kenya, we were supposed to be here before even the Bantus came. This is the whole, there's a lot of shenanigan that is going around on social media right now regarding the clashes between Somali herders and the Kambas pale Garissa and Kitui border. You cannot bring a camel and expect that a Kamba will laugh at you when you are unailisha kwa mimea zake. We need to remind you this. We know that right now, under the regime of President William Ruto, you're comfortable, you're good. Somalis are in government. It's a good thing. It's a good thing, and we do not dispute that. But that does not give you the right to think now you're greater than every other tribe in Kenya. You're only getting empowered by President William Ruto, and he will go in 2027. Then how will you live with other tribes, with a different president? I also need to remind you that Garissa, Wajir, and Mandera, you do not contribute enough even to sustain yourself. In fact, the same Nywele Ngumu, the same Wakambas you're killing there, the same people you are insulting and threatening, they get taxed so that you can put food on your tables. You do not even sustain yourself. Priorities, guys. Just produce the people who are causing the clashes and everybody will listen to you. Very simple. Hand them over to the authorities. Let the police do their work. In as much as you're in government, let the police do their work. We do not need to spread tribal hatred. We do not need to continue with the shenanigan, the nonsense of covering for criminals. This is our country, and if it goes
Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno mimi nimesema tarehe 23. Nilikuwa nimekasirika na emotionals ndio imenifanya hivyo. By the way, yule kijana alikufa December ni kijana ya babangu mdogo, na huyu pia ni kijana ya family. So in a one year tumekosa vijana wawili. Hiyo uchungu ndio imenifanya niongee hivyo, but sina uchuki ya kuua Wakenya wenzangu na sina uwezo ya kuua mtu. Mimi hata nikiona damu inamwagika pale nashika macho nikitoroka. So kenye inatendeka Garissa si mzuri, na singekubali nikiwa hiyo mahali wafanye hiyo makosa. The first time maandamano ilikuwa inatendeka, actually nilikuwa na drive gari nikapatana na Wasomali wanamuua kijana. Hata huyo kijana maybe ananikumbuka, wanamchapa nini kiboko. Sasa nikaambia hapana.
Watu wa tuta. Mnaona nimeenda walk niwapashe habari. Kwa sababu nyinyi akili zenu tunaona ni tano zenye mnataka kutumia ile kaujanja ya ujinga. Hebu sasa sikizeni, miezi imebakia 10. Mkuje hapa ground mubweke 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 mubweke, mkishapanda magari zenu mnaenda mnatuachia ground. Sisi wananchi. Ujinga yenye mko nayo ya kwanza tunajua ni kutoa pesa na mtatupatia pesa, lakini ni one time. Ya pili, mnaleta zile goons zenyu mmezoea kupanga, tunazinyorosha vizuri, bado ni one time.
Ya tatu, mkatae ati uchaguzi, mtuambie kama ni nyinyi mlikuwa mmechaguana ama ni wananchi, eh? Ya nne, mkatae kupatiana sword, mtuambie hiyo sword ama ni ya nyanya zenu. Ya tano, ile kazi mnasema ati mmefanya Kenya hii, msitufanyie sisi, mtu ende afanyie manyanya zake na huko Kishagi. Sisi hatutaki hiyo. Sisi msitufanyie kazi, ndio mtajua Wakenya wamekasirika. Sijui kama tunaelewana. Tuko gangari, tunawagojea hivi kidogo tu, tunawagojea tu kidogo. Mtajua mjui, tutatokea kumira, inaita kumira, kumira turaku turaku hiyo, eh? Mtajua mjui.
Tumewapatia Eastleigh hapa. Na Eastleigh tuliwapatia na wamechukua Eastleigh kama yao. Na siku hizi mpaka unapata ukiingia Eastleigh ni kama sisi Wakenya wengine sisi ndio wale watu wageni hapa. Na tena wamezoea hii mambo ya nywele ngumu. Wamezoea hii mambo ya hao wanataka wanakatia wasichana wetu na sisi wasichana wao hatuwezi guza. Wamezoea hii mambo ya discrimination. Tunataka kuambia kitu moja. Unaona hii ni last time. Last time mlikanyaga bendera yetu tulinyamaza. Mkakuja mka shikashika wamama wetu vibaya kwa street tukawanyamazia. Sasa umesema hii ni last warning yenye tunataka kuwapatia. Ama kama itakuwa ni watu hawezi enda Northeastern, pia nyinyi hizi mamall zenyu bebeni mtoe hapa mpeleke Northeastern. Hii Eastleigh haikuangi yenyu. Na hii Eastleigh mpaka mjue Wakenya is either tutakaa pamoja. Mnaona kitu ambayo inafanyika South Africa, na msijifanye ati hiyo xenophobia haiwezi fika huku. Hii upumbavu yenye mnataka kuleta ya kutaka kuambia watu ati oh, sijui Wakenya fulani hawezi kanyaga huku, sijui hawezi fanya kazi huku, hiyo ujinga yenye tunataka kukomesha kabisa. Hii ni last warning ambayo tunawapatia. Na kama mnataka tukuje Eastleigh, na kama Prime Minister wa bunge, I will organize people tukuje to demonstrate hapo Eastleigh.
Mkenya mgani ameoa Msomali? Hiyo swali nijibiwe ni agent. Mkenya mgani ameoa Msomali? Bana, ramani inaitwa aje na Kisomali as in map? Tuelezea watu kwao. Ni kama yao walitumia kujipanguza kwa matako wakasahau mahali wanafaa waende. Aro. Map inaitwa aje na Kisomali? Nielezea mafala kwao. Bana, watatuulia wenzetu bana, na nyinyi mmenyamaza tu huku. Ah, hapana. Na ni vile wanapata ID sasa wamekuwa hivi kichwa ngumu sasa. As in kama wanataka kucontrol mwenye walimpata hapo kwa ground. Mtu hata hajui kuongea Kiswahili bwana. Aro. Ramani inaitwa aje na Kisomali? Nielezee hizi mang'ombe kwao. Ama tuite Hassan Sheikh Mohamud, president wa Somalia, akuje Kenya abebe watu wake arudishe Somalia.
I want to send a message of peace and unity for our people in Tana River, in Kitui County, and by extension Garissa and the neighboring Isiolo County. Peace is very expensive. I really want the leadership there, the political leadership, to come together and preach peace and bring our people together. Every community lives everywhere in our country. There is no zoning. And the security agents must also make sure that criminals and bandits and people who want to kill other and have killed people, they must be apprehended and brought back to book. This is a message I just want, as a leader from that region, to say that you have lived. You cannot choose your neighbor. You can choose your friend, but you cannot choose your neighbor. It is God who created.
Wasomalis, wacha niwaambie kitu Wasomalis, unacheki, mnafaa mtushukuru sana sisi huku hivi wa Kenya, eh. Tumeweka huku hivi Kenya, tumeweka na nyinyi vizuri. Lakini sasa shida yenye iko ni nyinyi hamtakangi sisi tuwaoe ama hamtakangi watu wa kwenyu waoe wa Kenya. Hiyo sasa inakuanga shida. So manze, how can we trust you? Tunaweza, unaona vile tumewaamini sana, tumeishi na nyinyi hii miaka yote manze, eh? Na bado mnatuletea mashida, mnatuletea tu manoma. Sasa itakuwa aje juu nyinyi tuwa trust aje juu nyinyi hamtaki tuwaoe? Unaona? Nyinyi hamtaki sisi wa Kenya